Kama mimi ni mtumishi wa Mungu mpaka nimemaliza chuo. So I was just living as a normal man, kama mtu wa kawaida wengine tu hapa. Sikuwahi kujua kama mimi ni mtumishi wa Mungu, kwamba labda nasema siku moja nakuwa mchungaji, no. Haikuwa ndoto yangu mimi kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa maana ya full time ministry kama mchungaji, haikuwa ndoto yangu. Haleluya.
Amen.
So wakati Mungu anakuja kuniambia kwamba I have called you to be my servant, haikuwa rahisi na sikukubaliana na hicho kitu kirahisi. Ilinichukua muda mrefu sana, zaidi ya mwaka, kukubali kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, hasa kwa madhabahuni kufundisha. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo iliniwia vigumu sana kukubaliana, na nilikuwa na sababu zote za kumwambia Mungu kwa nini mimi sio mtumishi wako. Nilikuwa na sababu zote na nilikuwa namwambia Mungu simu yangu wakati kipindi Mungu ananiambia mtumishi wangu, na maswali yangu nimemwandikia Mungu, nilikuwa namuuliza. Yapo hadi leo. Moja wapo, kwa nini umeona nini kwangu mimi mtumishi wako? Kwani nimekuumba? Kila sifa nikiangalia za nao wale watumishi wa Mungu, naona mbona kama mimi sifiti kwenye hizo sifa. Yaani kila sifa ambayo watumishi wa Mungu wanadai wanayo, mimi sina. Kwa sababu umeona nini mimi kuweza kuniita kuwa mtumishi wako? Lakini Mungu aliniambia akasema, mimi sichagui wenye uwezo, ninachagua wasio na uwezo ila nawawezesha. So aliponiambia sichagui wenye uwezo, nachagua wasio na uwezo na wawezesha, ndio nilikubali. Haleluya.
Amen.
Sasa somo langu ni rahisi tu. Mungu anaweza kukutumia na wewe. Mungu anaweza kukutumia na wewe. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili 2 kuanzia mstari wa 19 mpaka 22. Thank you Holy Spirit. Timotheo wa pili 2 kuanzia mstari wa 19 mpaka 22. Niko speed kidogo, especially kwenye eneo la maandiko. Kubwa unaandika key point ambazo unazipata. Lakini pia next time ukiniona mimi niko mahali popote nimealikwa uje na daftari na pen, I'm a teacher. Mimi ni mwalimu. Sawa? Well, kwenye kitabu cha Mungu nasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama kwenye muhuri hii, Bwana wajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina heshima. Kuna vyombo vya aina nne hapa amevitaja. Haleluya.
Amen.
Kuna vya dhahabu, kuna vya fedha ambao ni silver kwa Kiingereza, alafu kuna vya miti, kuna vya udongo. Lakini anasema katika vyombo vya aina nne hivi vyote vimegawanyika makundi mawili. Kuna ambavyo vina heshima na ambavyo havina nini? Havina heshima. Alafu anasema siongelei vyombo, ninachoongelea nataka nifanye similitude kati ya watu na vyombo. Kwenye ule mstari wa 21 anasema nilipokuwa naongelea vyombo, nilitaka kuna picha fulani nataka utengeneze kichwani mwako, then nikurudishe, ninaongelea kwa habari ya mtu. Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga nao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kifaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Maanake kila unayemuona, nazungumzia kwa wale ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wale ambao wamesema kuanzia leo hakuna maisha yetu, tuna maisha ambayo yanatakiwa yaongozwe na Yesu. Haleluya. Kila unayemuona ndani yake, it's either yeye ni udongo, it's either yeye ni mti, ni dhahabu au ni fedha. Haleluya. Lakini kuwa na heshima au kutokuwa na heshima ni maamuzi ya mtu, sio Mungu. Kuwa udongo, kuwa fedha sio kazi yako. Hiyo ni Mungu amekuumba kuwa ni udongo. Lakini kuwa wa heshima au kutokuwa na heshima hayo ni maamuzi yako. Kuna vyombo viko Ikulu ni vya udongo. Kuna vyombo ni vya dhahabu viko Ikulu. Kuna miti, kuna viti vya viti, kuna viti vya miti viko Ikulu. So swala la msingi sio kuwa mti. Swala la msingi sio kuwa udongo. Swala la msingi ni je, umetengenezwa? Haleluya.
Amen.
Umetengenezwa. Lakini kwenye kutengenezwa ni maamuzi ya mtu, unaamua niko tayari kutengenezwa, niko tayari kuchongwa na Bwana ili niwe chombo cha heshima. Kwa maana yake ni nini? Bila kujali mtu ni wa namna gani, bila kujali mtu ni wa aina gani, Mungu anaweza kukutumia. Tuko pamoja?
Amen.
Bila kujali ukoje, bila kujali historia yako, bila kujali umetokea wapi, God can use you. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So baada ya hili moja kati ya andiko ambalo linisaidia mimi, baada ya kugundua Mungu ajali ukoje, kwa sababu tabia yako ndio kakuumba, yeye ndio kakutengeneza, anakujua vizuri. So anaweza kukutumia, ila ili uweze kutumiwa kuna masharti ya kuzingatiwa ili uweze kutumiwa. Haleluya.
Amen.
Nisikilize. Mwanadamu kwa tulivyozoea na Nimezusha sio niseme au kutokuwa na kujua. Watu wengi wanadhani wao ni miili. Yaani mtu ukisema wewe ni nani, anadhani huyu ni mwili. Na kwa sababu anadhani yeye ni mwili, anawekeza vitu vingi na muda mrefu kwenye kujali mwili kuliko yeye halisi. Usijali. Ninaamini asilimia kubwa hapa mmehudhuria kwenye msiba. Au hata kama hujahudhuria kwenye msiba umesikia sentensi wanasema hivi, tunaenda kuaga mwili wa marehemu. Umesikia sentensi? Marehemu ni nani? Naomba hajanielewa. Tunaenda kuaga mwili wa marehemu. Marehemu ni nani? Kwa sababu mtu tunaye, ana kila kitu ambacho tunacho. Alafu nasema naaga mwili wa marehemu. Marehemu ni nani? Umeelewa? Maana yake ni nini? Chenye thamani kwa mtu sio mwili wa marehemu. Chenye thamani kwa mtu ni yule marehemu akiwa hai. Na yule ndo mtu halisi ambao kimsingi mwanadamu ni roho, ana nafsi inayokaa ndani ya nyumba inayoitwa mwili. So the real man is a spirit. Mtu halisi ni roho. Mtu halisi ni roho. Na ndio maana watu wote wenye matokeo makubwa wamejijua wao ni roho. Na kwa sababu wamejijua wao ni roho, uwekezaji wao mkubwa ni wa rohoni kuliko mwilini. Na hakuna mtu yeyote duniani, aidha upande wa giza au upande wa nuru, ambaye anaweza kusimama kuwa na matokeo makubwa ambaye hajawekeza vizuri rohoni. Hayupo. Waraka wa 3 Yohana 1:2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote akiwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwa. Huruhusiwi kufanikiwa zaidi ya kiwango cha mafanikio yako rohoni. Why? Kwa sababu mtu ni roho. Umeelewa? Tuko pamoja? Sasa yule mtu halisi wakati inategemea uzaliwa kwa namna gani, iwe ni bahati mbaya, wakati ni bahati mbaya, iwe ni bahati nzuri, inategemea. Lakini Mungu alipoona kwamba kuna kiumbe pale kimeshatengenezwa, anaichukua roho ambayo ndio wewe halisi, anakuweka kwenye tumbo la mama yako. Ulikuwaga wapi? Maanake kuna mahali ulikuwepo. Sasa kwa nini amekuleta? Maanake kuna kusudi ambalo Mungu amekusudia uje ulifanye ukiwa duniani. Kuna kitu ambacho kilimlazimisha Mungu achukue roho moja mbinguni aingize kwenye tumbo la mama yako ili uweze kutoka duniani. Na ukizaliwa, maanake kuna shauri la Mungu ambalo unapaswa kutimiliza. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 13:36 anasema Daudi baada ya kutumikia shauri la Mungu, baada ya kutumikia kusudi la Mungu kwenye kizazi chake akalala. Maanake kwenye kila kizazi, kila kama kwa bahati mbaya umezaliwa kwa kizazi fulani, maanake Mungu ana kusudio maalum la wewe kuja kulifanya kwenye kizazi hiki. You are not a biological accident. Wewe ni kusudi la Mungu kwenye kizazi. Sasa nisikilize. Mungu amemleta kila mtu aje asimame mahali pake. Kuna watu wameletwa waje kuwa huduma tano. In fact, hata hizi huduma tano mchungaji bado tumetofautiana tofautiana. Ninapofundisha mimi ni tofauti na mchungaji mwingine. Mikazo nilionayo mimi ni tofauti na mchungaji mwingine. Aina ya koti ninayofundisha mimi ni tofauti na mchungaji mwingine. Sio kama Mungu anajipika, no, kwa sababu ya kusudi. Watu wawili wakafanana kusudi moja moja anapaswa wafe, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana kusudi la mwenzake. Tunaweza kufundisha kwa namna fulani, lakini kila mtu amebeba vitu vyake ndani yake. Kuna watu ambao wamekuja duniani sio kwa sababu tu usome umalize, sio kwa sababu ukae mtaani. Mungu amekuleta duniani kwa sababu anataka aifundishe dunia namna mfanyabiashara aliyokoka, namna mfanyabiashara wa Kikristo anavyopaswa kufanya biashara bila rushwa na akafanikiwa akiwa na Mungu. Kuna watu wamekuja duniani, lengo mama la kukuleta duniani ninataka awaoneshe watu kwamba unaweza kuwa mwanasiasa usitumie rushwa na ukawa kiongozi mzuri duniani. Swala la msingi, unajua kuja kufanyaje? Kuna watu wamekuja duniani, Mungu anataka aonyeshe kwamba ninaweza nikamtumia kijana mdogo akasimama na kufanya mambo makubwa kama Daudi. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wamekuja duniani na basi mtengeneze ndoa ambayo kila mtu anakuwa anasema nataka niwe na ndoa kama yule mtu. It's not an accident. So kila mtu kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Ndio maana nikasema Mungu anaweza kukutumia hata wewe. Kwa sababu kama aliruhusu uje duniani na akakuwekea kusudi, maana yake ana kusudi la kukutumia. Kuna mtu anaelewa? Kama unanielewa sema amen.
Amen. Amen.
Maana kuna kitu Mungu amekusudia uje kufanya duniani. Na nisikize kwa makini, hauruhusiwi kufa mpaka ndio kitimize hicho kitu.
Amen.
Ndio maana watu wote wanaojua kweli hawafi kama huko. Mtu anayejua kweli hii haendi popote na kuhakikishia. Yaani atapata ajali, gari itabingirika mara saba, ikija kutua ameanguka, yeye yuko yule anatembea na kusudi lake. Why?
Nisikilize na bidhaa zangu dunia nzima. Mimi yani mimi kweli. Jamani. Kwamba mimi nitakuja kuwa mwimbaji kabisa international, yani nasikika duniani wananisikia. Mimi nitakuwa kwenye TV, nitakuwa wapi? Yaani akiwaza sasa hivi kweli mimi. Sijui, na shetani anamuonyesha namna gani ambavyo hawezi. Na roho yako ikishakubali huwezi, huwezi, hata kama Mungu anakuwezesha. Sababu ya kwanza ambayo inasababisha watu wengi waone kwamba hawawezi kutumiwa na Mungu, changamoto ya aina za familia walizotoka. Changamoto ya aina za familia walizotoka. Listen to me very carefully. Kuna watu wanatoka kwenye familia ambazo akitrace nyuma kuangalia watu wa familia yake na mzigo ambao amebebeshwa ndani yake, anaona kabisa hiki kitu hakiwezekani, kwa sababu hakuna mtu wa namna hiyo kwenye familia yao. Thank you. Bwana Kubwa Joshua, nimekuona. Thank you for coming. Umenielewa? Akifikiria kwamba kwenye familia yangu mimi nasikia ndani biashara inanielea. Hivi kweli mimi naanza biashara, nani amekuwa mfanya biashara kwetu? Kwa kuna watu wanazuiwa na historia za familia zao. Listen to me very carefully. Mimi kwetu hakuna mchungaji upande wa baba, upande mimi ndo mchungaji wa kwanza. Na kutokea mimi. Sasa hizi familia kutokea sasa nataka kuwa engineer, nataka kuwa engineer. Mimi kwetu akakuwa anasema nataka kuwa mchungaji. Nimeshaamua na ndio hivyo. Nilipokuwa naanza hakuna aliyekuwa anaita mchungaji na walikuwa wananidharau, wanasema oh, sasa mimi nimesoma engineer mwenyewe, professional kabisa. Sasa unaelewa, afu na nimeacha kazi na kuwa mtumishi wa Mungu. Watu sikuelewa, unajua eh. Inawezekanaje? Jamaa kachanganyikiwa. Naambia no, mimi I'm very intelligent, mimi nina akili. Yaani za darasani ninazo, I was very bright na hizo. Miaka ya zamani niliambia kalili, naambiaga I was very bright man. Los mwanao anajua. Toka shule ya msingi mpaka namaliza chuo. Very bright man. Kuja kuambiwa na kuwa mchungaji hapo kwa elewa. Kwa sababu jamaa amechanganyikiwa, sio bure, akili zimemzidi. Sasa hivi ndugu yangu kila mtu pastor, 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 pastor. Nilishasema mimi nilijua Bwana kama kweli Bwana aliniita, sijajiita. Na hii ni kusudi la Mungu maisha yako. Nitanyosha rula, nitakuwa standard kwenye ukoo. Lakini nikwambie hii ilikuwa ni kizuizi cha kwanza namba moja mimi kukataa kwa mchungaji. Kwa sababu nasema no, kwenye familia yangu hakuna aliyekuwa mchungaji hata kwa bahati mbaya. Niliyewahi kuona ni mtumishi wa familia yetu ni mama yangu na babangu walikuwa wazee wa kanisa. Hao wazee wa kanisa, yaani mimi nimetokea wapi? Kwa maana ukipiga hesabu za moja jumlisha moja haikubali. Lakini Mungu akaniambia no, wewe sio wa kwanza. Hata wakina Gideon, Waamuzi 6. Ukisoma Waamuzi 6. Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 11. Malaika wa Bwana anamtokea Gideon. Sawa. Waamuzi 6 kuanzia 11. Sababu ya time nitakuwa tusomi sana, sababu ya muda hautoshi. Waamuzi 6 mstari wa 11. Malaika wa Bwana anamtokea Gideon, sawa? Alafu malaika anamwambia, nisikilize Gideon, Bwana yuko pamoja nawe, e shujaa. Number 1. Mbingu hazikuangalii wewe kulingana na hali ulionayo sasa hivi. Mbingu zinakuangalia wewe kulingana na walivyokusudia wewe duniani. Tuko pamoja? Ndio maana kwa mfano wale watumishi wa Mungu wanaweza wakafahamu. Kuna wakati unaweza kuwa unaota ndoto, unaponya ukimwi, unaponya kansa, unahubiri, una mia elfu rafiki yangu, ile ndio unapaswa kuwa vile. Ndio Bwana anakuonyesha kwamba mimi Mungu alikuleta duniani ulipaswa uwe hivi. Kwa mbingu zinapokuja kuongea na wewe, asiongee na wewe kwa huyo ambaye anakosa jelo la nauli. Asiongee na wewe ambaye kuja kama kwenye semina, yani unajiuliza nikienda nitarudije, nitatembea. Asiongee. Zinakuonyesha namna gani ambavyo unakuwa mfanyabiashara mkubwa, dunia nzima inapokea bidhaa zako. Ndio zinakuonyesha hivyo. Bwana yuko pamoja Changamoto kwenye maisha ya jamii yako, wewe ndio umetakiwa kutatua changamoto. Kwa sababu watu wengine walikuwa wafikirii ukubwa wa Mungu huyo. Yeye ndio alikuwa anawaza anateseka. Wenzake wanaona kawaida kabisa, sisi tumeshakamatwa, yeye tutajua wenyewe. Yeye anasema no, yule Mungu yuko wapi? Moja wakati miaka fulani nilikuwa naumia sana. Unakutana na Mkristo amekaa kanisani miaka mitatu mitano. Alafu rafiki yangu unakuta bana anaogopa mchawi eti. Yaani anaogopa akisikia kitu kimepiga tu anasema, miaka mitano in the church. Au unakutana na Mkristo hasa yani unakutana na kijana unamuuliza, okay, ukitaka kupata mwenzi sahihi wa maisha unapaswa kuangalia vigezo gani? Anakuambia six pack, shape, yani vitu ambavyo vina deteriorate, vitaharibika. Nikitaka kupata mtu sahihi napaswa niangalie nini exactly kwa huyu mtu. Umeelewa? Unamuuliza mtu, wewe unadai umeokoka, unadai wewe ni mwana wa Mungu. Nikitaka kupata fedha napaswa kujua kanuni gani za kuzingatia kuhusu fedha. Anakwambia tutoa sadaka. Aliyekwambia utoe pesa unakusanya utafanikiwa nani? Sio kweli. Sio kweli. Kuna mambo zaidi ya hayo. Kwa mimi nilikuwa ninaumia. Ukimuinua mshirika wote akasema, okay, nikitaka kuomba maombi yaliyojibiwa ni uombaje? Yeye mwenyewe ajuaga hata maombi yake yanajibiwa. Why? Kwa sababu hajui, hana knowledge sahihi. Nikitaka kusoma neno la Mungu nielewe, nipate neno ambalo litanisaidia kwenye maisha, nifanyeje? Hajui. Ndio maana hasomi hata Biblia kwa sababu hajui. Haombi kwa sababu hajui. So nilikuwa ninaumia, nasema sasa nini? Unakuta Mkristo ana challenge kidogo tu ameshaacha hata imani. So nilikuwa naumia, nakasirika. Nikiona vijana wanateseka na zinaa, naumia moyo, nasema hii inamaanisha zinaa ni kubwa kuliko Yesu. Baadaye nilipokuwa mkubwa nikagundua mimi ndio kazi yangu mzee. Yaani mimi ni mzee, yaani mimi kuhusu zinaa hapa pia naenda kufundisha zinaa kwa ni zinaa, yaani mimi ipite wiki sijaongelea zinaa, haiwezekani. Basi mtumishi wa Mungu Joshua unajua. Mimi hilo ni eneo langu kabisa, na sifanyi sibahatishi, yaani nimeitwa. Na ndio maana mtu hata akiwa na zinaa nikiweka mkono lazima pepo litoke. Yaani sio kwa sababu nimefunga sana, it's my calling, I have that grace. Mimi hata mtu awe mjinga wa mwisho nikimfundisha anaelewa. Sio kwa sababu labda najua kuliko watu wengine, no. Yaani Bwana ameweka hicho kitu. Mke wangu anafanya, mimi nasoma vitabu, yaani mimi kwanza Yesu kusoma kule ni kula. I eat books. Yaani mimi inaweza kaa nimetoka hata kwenye ibada nimechoka completely, nikishika kitabu napata nguvu mpya. Sijui natokaga wapi, lakini kwa nini? Kwa sababu assignment niliyobeba inanilazimisha niwe na maarifa mengi kuliko kawaida. Haleluya. So kile ambacho kinakuumiza moyo ndo ambacho Mungu amekubebesha uweze kufanya kutatua. Sasa wengi wanashindwa kutatua kwa sababu ya aina ya familia walizotoka. Nisikilize kwa makini. Aina ya familia uliotoka, hiyo ndo sababu kubwa ya wewe Mungu kukutumia, kwa sababu akikutumia hutajisifia wala hakuna atakayejisifia kwamba mimi ndo nilisababisha awe. So ukigundua una familia ambayo inakuonyesha kwamba huwezi kutumika na Mungu, hiyo ndo sababu tosha kwamba unatakiwa wewe uwe mtumishi wa Mungu.
Very powerful man of God. Sasa ameanza na miaka 14. Nimeshachelewa. Umeelewa? Wakina T.L. Osborn mzee ameanza na miaka 17, rafiki yangu. Miaka 17. Sio ameanza kwamba anarukaruka, ameondoka kwenye familia yako anaenda missionary miaka 17. Wewe una miaka 22 unasema bado mdogo. Haina shida. Yaani na umri mdogo. Na miaka 18 na umri mdogo. Ndio maana mimi kwa kweli sema tu ile kwa sababu mimi ningekuwa ndo naamua nchi ukifikisha miaka 18 uruhusiwi kukaa nyumbani kwenu. Ondoka ukatafute maisha. Kwa sababu kukaa nyumbani kunakaa mpaka miaka 25 unakuta jitu na miaka 27 linagombania kuna nini remote na mtoto mdogo wake. Mdogo wake ana miaka 10, je, lenyewe linalazimisha nataka habari. Kata pesa ungekuwa na TV yako. Nisikilize rafiki yangu. Mungu kumtumia mtu hajali umri, uwe ni mkubwa au mdogo, anajali mtu huyu kujitambua na kujua kwamba nimebeba kitu cha Mungu ndani yangu. Ndio maana waliowahi kujitambua wakiwa wadogo, Bwana aliwatumia katika udogo wao, na hata waliochelewa kujua kwamba wao nimebeba kitu changu, Bwana aliwatumia katika udogo wao. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Francis Charles and Francis Sani, hawa ni mtu na mke wake. They worked in a mighty dimension of miracles, signs and wonders. Wale walikuwa na miujiza mpaka unajiuliza hivi hawa watu wanapoongea miujiza ni kama hivyo, unauliza hivyo wanamaanisha wanachokisema, wanatania. Man of God John Sutherland, Charles and Francis Sani. Wale ukifika pale usiku mkono mmoja mrefu mfupi, wanaurefusha hapo hapo, sio kwamba alikuwa ni miujiza mkubwa. Nani ambaye mkono wake mmoja ni mrefu mmoja ni mfupi, akitembea wanapita anasema weka hivi, in the mighty name of Jesus, come, come. Sio story hizo, video zipo. Si mfupa si umevunjika, yaani ni kawaida, hata sio kama yaani hata yaani kama mtu sio tunaombeaga mafua, wao ndio wanafanya hivyo. Ila watu walijitambua ukubwani, wakiwa watu wazima sana ndio wanaokoka. Umenielewa? Alafu Mungu akasema, kwa Mungu anaweza akatumia sisi. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa, kwa hajasema mikono ya mtoto, mikono ya mtu mzima. Kwa na sisi tunataka tumiwe. Ndio. Wakaanza kazi, wakaanza kupiga karama, wakaanza kufanya miujiza. So swala sio shida Mungu kutumia kwa mfanyabiashara. Shida sio Mungu kutumia kwa mtumishi wake. Shida ni unajitambua na unajua kwamba umebeba kitu cha Mungu ambacho unapaswa kutumike sehemu. Hapo wote tuliopo hapa kwanza ni watu wazima. Yaani hapa mtu ukiona Mungu hakutumii unapaswa kujiuliza maswali mawili mawili. Hapa wote sisi ni watu wazima. Mimi nisomaka kwenye Biblia nilikuwa challenge enzi hizo ndo tunaanza utumishi, maana nilikuwa najifanya najiona kama mdogo. Nasema taifa linasikia watu wenye umri mdogo kama mimi, nikagundua mimi ni mzee rafiki yangu, mimi sio mdogo. Nisoma watu wadogo. Soma kile kitabu. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili 33 mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili 33 mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili 33 mstari wa kwanza. Na nashukuru Mungu leo mko wadogo. Kama unagundua una ugonjwa leo haupaswi kuondoka nao, sawa? Yaani kama una ugonjwa haupaswi kuondoka nao. Bora mko wachache. Maana mngekuwa wengi nisingeongea. Ila kwa sababu mko wachache, hamna ugonjwa. Unasema mimi na vidonda vyangu vya tumbo, wenzako wanafunga kuku, unafunga vidonda vya tumbo. Yaani watu dunia hii. Waraka wa pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 33:1. Anasema Manase alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala. Miaka mingapi? Sio, alikuwa atawili kijiji, anatawala nchi. Miaka mingapi? Basi tuseme hiyo, huyu jamaa alikuwa na mingi. Mambo ya Nyakati hiyo wa pili 34 mstari wa kwanza. 34 nenda pale mbele kidogo. Anasema hivi. Tusome kwa pamoja, 1 2 3.
Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala.
Miaka mingapi? Uona miaka mingapi? Maisha yako yenyewe unashindwa kujitawala. Yaani wewe mwenyewe kujitawala huwezi. Kubwa kuliko Wafalme wa Pili 11:21. Kuna mwamba mmoja anaitwa Yoashi, alikuwa na umri wa miaka 7. Tuko pamoja? Kwa hiyo kigezo cha umri sio kigezo cha kujizuia Mungu asikutumie. Haleluya. Haleluya. Yes. Yesu ni Bwana. Lakini pia nataka nimalizie kabla kidogo ili niingie kidogo baadhi ya vigezo vya kuzingatia ili Mungu aweze kutumia. Ila kuna mtu ameona kabisa kwamba anapaswa kutumiwa. Atumie na Mungu, sio? Nikipata hata watu wawili tu ambao watanielewa nikisema, kwangu mimi ni faida kubwa.
Sababu mimi wakati Mungu ananidaka kuwa mtumishi wake, ilikuwa ni semina moja Morogoro, inaitwa semina Amini Usiamini, ilikuwa natafutwa mimi. Kwa baba alikuwa akija akihubiri, tulianza kuja watu kadhaa kadhaa, baadaye watu wakawa wanapukutika. Lakini baba yuko na yeye ndio mfahamu sasa. Alikuwa akija Morogoro anakuja usiku. Na mimi niko ndani ya kikao usiku. Kija kesho nabakia peke yangu yule wa jana, wengine wote hawapo, wamekuja watu wenye matatizo. Mimi ndio nimekuja kusikiza neno. Nilihudhuria mwezi mzima mpaka wakahisi kabisa huyu ana kitu cha kimungu ndani yake, hawezi akawa hivi. Baba akasema huyu dogo huyu, huyu mwangalieni vizuri. Hamna mwanadamu ambaye yuko hivi anaije namna hiyo, haiwezekani. Na mimi sikuwa naelewa kinatokea nini. Nasikiliza, napenda anapohubiri, sasa nataka kuwa kama yeye na mimi. Napenda anapohubiri, ana neno nini, anatema madini. Ndugu yangu, mimi mmoja ambaye nilipatikana Morogoro, ndio sasa hivi nafanya maduka. So it's not about multitude ya watu ambao umehubiria. Kuna mtu mmoja tu ukimpata umefanikiwa. Kuna siku moja mtumishi mmoja Mungu alienda kuhubiri mahali, akaokoka mtu mmoja, huyo mtu mmoja anaitwa Reinhard Bonnke. Aliokoka mtu akamaindi, yani Bwana wa majeshi, mimi nimehubiri. Poteza muda leo, nimepoteza muda, nimehubiri, ameokoka mtu mmoja, hamna kitu. Baada ya muda nasikia chuma kinaitwa Reinhard Bonnke ndio kiliokoka hicho hicho kimoja. Kwa Mungu mtu mmoja ni mkubwa akijitambua. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanashindwa kukubali kutumiwa na Mungu kwa sababu ya historia mbaya ya maisha ya nyuma. Historia mbaya ya maisha ya nyuma. In this sense, sorry to say this, unajua mimi kwa neema ya Mungu nimezaliwa familia za watu ambao wameokoka, sawa? Na anazungumzia ule wokovu wa kizamani, achana huo wokovu wa kisasa. Ule wokovu ambao tulikuwa tunaruhusiwa kuvaa majinsi, huo. Sawa. Ule wokovu ambao ukivaa hivi jinsi wanasema hujaokoka. Imeeleweka? Wale walikuwa wananyosha rula mzee, wale walikuwa wameokoka. We, wale wazee wetu. Mimi mamangu alikuwa ameokoka mtaani, hakuna mchawi anakatiza ule mtaa. Na sio kama ni mchungaji huyo mama, kwa mshirika tu hizo. Ilikuwa ikitokea mtu amelipuka mapepo mtaa wa sababu anakuja pale nyumbani hata usiku anakuja kugonga hodi. Hodi mama. Mama haogopi, anafunga tu kanga huyo hapa katoka mwanangu akifika. Amefika tena tunataka. Fire. Umenielewa? Sasa bahati mbaya hapa katikati utagundua asilimia zaidi ya 90 ya kizazi chetu ni watu ambao hawamjui Mungu. Yaani whether I like or not, huo ndio uhalisia. Sure, I'm telling you. Asilimia zaidi ya 90 ya kizazi chetu hawamjui Mungu. Tena nimesema 90 asilimia kubwa sana. Hawamjui Mungu. Ukimkuta ambaye ameadvance kidogo anaijua dini yake na dhehebu lake. Yaani kwa sababu wazazi wanaenda kanisani na yeye anaenda, kwa anaenda sio kwa sababu anamjua Mungu. Ikitokea yuko mbali na wazazi wake, haendi kanisani. Na ukitaka kujua ukweli, nenda vyuoni. Ukienda vyuoni utagundua hawa watu hawamjui Mungu, wanajua dini zao. Sawa? Maana yake tafsiri yake nini? Hapa katikati kuna namna wazazi wetu tuseme, with all due respect, ni kama hawakukaa kwenye nafasi zao sana kutuhakikisha tunamjua serious Mungu zaidi ya dini ambazo wametupa. Kwa hiyo unalazimishwa, yaani kama Yesu ni TAG, Yesu Pentecost, Yesu nani, unalazimishwa uende, sio kwa sababu unamjua huyo Mungu unayemwendea. Unaenda kwa sababu usipoenda kuna viboko. Kwa hiyo ikafikia kipindi kwa sababu mtu akishakuwa mtu mzima anaanza kinachonipeleka pale ni viboko, sio Mungu. Asipokuwa na wewe ana divert. Kikatokea nini? Kikatokea watu ambao wameishi maisha ya ovyo na machafu ambayo ukifunuliwa kwamba mwanao ndo anafanya haya maisha, unazimia. Ukiamka ukigundua unazimia tena. Ninachokisema mnafahamu. Mimi especially naongea na vijana. Nikiongea naongea na vijana waga nakuaga nafunguka. Mara fanya research. Katika vijana 10 unaokutana nao, vijana 7 wanajihusisha na zinaa. Katika vijana 10 unaokutana nao, vijana 7 wanajihusisha na zinaa. Kama sio actual fornication, anaangalia pornography. Kama sio pornography, anajichua. Kama ajichua, ana mtu ambaye anachati naye ujinga kiasi kwamba wanaridhishana kwenye ujinga. Katika vijana 10, vijana 7. Kama unabisha, nenda kafanya study. I'm Aina ya maisha ambayo amepitia, ukimwambia Mungu anaweza kukutumia, anaona kabisa umemzuka. Kwa sababu unaweza kuwa mahubiri mzuri, mahubiri ni mazuri, lakini kuna mimba tatu hapa zishaporomoka hapa. Hapo ni dada mwenye miaka 22. Na aelewe tunakoelekea kama zitachoropoka zingine. Unakuta ni binti ambaye yuko very smart, lakini anajijua. Huyu unamwambiaje kama Mungu anaweza kutumia? Hebu tuongee kwani kwamba Bwana atakutumia. Kuna mtu anaelewa? Kwa kuna aina fulani ya maisha ambayo mtu amepitia inamfunga na kuona sasa siwezi kutumia. Lakini one thing I have to tell you, Mungu anaweza kutumia wewe. Kazi yako ni rahisi. Mungu mwili wangu hapa. Siku moja mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Kathryn Kuhlman, kwa wale ambao wanafuatilia about God's General. Kathryn Kuhlman ni mwanamke mmoja wa shoka aliwahi kutokea duniani. Very mighty, powerful man. Kama unamjua Pastor Benny, Pastor Benny ile mantle amechukua kwa Pastor Kathryn Kuhlman. Ile dimension ya Mungu ya Holy Spirit as a person alichukua kwa Kathryn Kuhlman. Alipoenda kwenye ibada ya Kathryn Kuhlman akaona Kathryn Kuhlman anaongea na Roho Mtakatifu asifu anaongea na mtu. Akasema, is it possible? Kwa aliporudi nyumbani naenda akaanza kupractice kile kitu. Kwa lugha rahisi, mantle ya Kathryn Kuhlman ilikuwa kwa nani? Pastor Benny. Lakini Kathryn Kuhlman ni mtu ambaye aliwahi kutumiwa na Mungu kwa viwango vya juu sana, ila akajichanganya akaolewa na mwanaume mtu. Alipojichanganya kuolewa na mwanaume mtu, nguvu za Mungu zikaisha. Kwa akawa ni mtu kama watu wengine. Listen, ni jambo moja kuishi maisha ya kawaida na kuwa mtu wa kawaida ni kawaida, lakini jambo la pili kuwahi kutumiwa na Mungu alafu nguvu zikaisha. Wanaotumiwa na Mungu wanajua kuna namna ukianza kuona upako huko, kuna namna unajisi wewe sio mwanadamu. Kama umetumiwa na Mungu, kama mwisho Mungu ananifahamu. Yaani kuna wakati ukicheza vibaya kwa shaka, yaani unasimama unaona sasa kweli unaruka pale unaruka unajua hapa Mungu hayupo. Unajua namna ambavyo inatesa. Kwa yule mama alifikia level ambayo alikata tamaa. Ila siku moja akiwa anatembea akamwambia Mungu, kama Mungu unaweza kutumia mtu wa namna hii ambaye hafai, use me. Mungu akasema okay, from now atakutumia. Ndio akaanza kumtumia tena. Maana yake alishafikia level kwamba nimeshagundua mimi tena, yani si mtu ambaye anatakiwa kutumiwa. Ila kama unaweza kutumia hata chombo ambacho kimeharibiwa, unaweza kunitumia tena. Ndio Mungu akaanza kumtumia. Tafsiri yake ni nini? Mungu hajali namna gani ulivyoharibika. Mungu ni mfinyanzi bora na hodari wa kutengeneza vilivyoharibika, akavitengeneza vizuri na akavitumia. Anachokitaka ni unataka kutumiwa, uko tayari kukubali Mungu akutengeneze? Hilo tu. Mnanisikiliza? Yaani hakuna dhambi ambayo ni kubwa mbele za Mungu, ila kuna watu ambao hawako tayari kumpa Yesu awasaidie. Listen, unaweza kuwa na struggle na masturbation ukafunga hata tatu kavu, ila unachotaka kufanya kwamba nikishafunga tatu kavu, ukimaliza uje utoe ushuhuda kwamba nilipokuwa nateseka nikafunga tatu kavu, maana yake tatu kavu huwezi kutoa, sio hivyo? Lazima uendelee kuteseka hapo. Mungu anakuacha, si unataka ujisifie kwamba mimi nilipofunga tatu kavu ndio Bwana. Ndio maana watu wote ambao wanafungaga sana ili watumiwe na Bwana kwamba anafunga afu aje atusumbue, hawatumii na Bwana. Ila sisi ambao tunasemaga Bwana mimi kwa kweli kwa vigezo mimi sina kigezo. Mimi Bwana anitumia. Sio kwa sababu na sio kama sifungi, mimi nafunga mzee, nafunga. Lakini huwezi kuja kusikia nasema unajua baada ya kufunga ndio maajabu yakaanza kutokea. Sio kweli, kwa sababu shetani anafunga mpaka anazimia, lakini hatumiwi na Mungu. Kwani shetani amekula? Mbona Mungu amtumii? Unanielewa tena? Haijalishi aina ya maisha ambayo umewahi kupitia, Mungu anaweza kutumia. Na bahati mbaya kuna watu wengine sio wao maisha yao waliopitia wao. Kuna watu wengine maisha hayo walipitishwa. Kwa mfano, sorry to say this, lakini acha niseme. Kuna mtu mwingine amewahi kubakwa. Hiyo historia kwenye kichwa chake haimruhusu yeye kutumiwa na Mungu. Yaani kabisa nakuwa anaweza kuwa, yes, sometimes it's very hard to say. Kwa mfano mnamfahamu Joyce Meyer? Alibakwa na babake mzazi. Alibakwa na babake, ndio kweli. Tena muda mrefu, sio kwamba alikuwa ni tukio la siku moja, ni muda mrefu sana ametumiwa na babake sana. Ndio maana Joyce Meyer anaweza kufundisha vizuri kuhusu moyo, anaweza kufundisha vizuri kuhusu kusamehe, kwa sababu anajua hicho kitu kishatokea. Lakini wewe unaona Joyce Meyer ni wa kawaida. Kile Juma ni mwanamke wa kawaida. Lakini kwa nini? Kwa sababu alikubali akuruhusu historia yake ifunge asitumiwe na Mungu. Unadhani ni tukio gani baya zaidi kubakwa na kubakwa? Yaani tuseme tu kweli. Yaani unalichukuliaje?
Kuna watu wengine maisha yao walioteseka. Unajua unakuta mtu mwingine yuko darasani labda shuleni, mwenzani wewe ni mjinga kabisa, wewe huwezi. Yaani ile tu maneno anaoambiwa wengine na wazazi wao, huna akili kama kaka zako. Tayari ukija kumwambia leo unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, anasema hapana, kweli mimi siwezi. Hakuna historia mbaya. Kama wewe ni chumvi ya dunia, manake impact yako inapaswa kuwa dunia nzima. Wewe ni nuru ya ulimwengu, nuru inatakiwa kila mahali. Lakini ndugu yangu, hata kanisani kwako hawakujui. Yaani hata mtaani kwenu hawakujui. Ushasoma nasema na ishara hizi zitafuatana na waaminio. Kwa jina langu wanatoa pepo. Ukisoma zile ile pale sio story, ile ni description ya muamini. Twende taratibu. Ungekuwa unaambiwa sasa kuna mtu huyu mtaani ambaye yeye aisee ni hatari. Na ishara zitafuatana na waamini kwa jina lako wanatoa pepo. Huyo jamaa akisema kwa jina la Yesu kila pepo linatoka. Anakanyaga nyoka, anakula vitu vya kufisha, wala vimzuru huyo jamaa huyo. Anaweka mikono juu ya wagonjwa, ikija kansa, ukimwi anapona. Unaambiwa sifa za huyo mtu. Huyo mtu ungemchukuliaje? Ndio yuko mtaani kwenu. Huyo mtu mwenyewe ndio wewe. Ila si hujijui. Na sasa wewe niweke mkono. Sikiliza mtumishi wazuri wa Mungu. Kila mtu akitambua nafasi yake katika Kristo na akajua ni nani, hii dunia patakuwa padogo. Kuna watu hawaokoki. Okay, Biblia inasema nendeni ulimwenguni kote mkafanya watu kama nini? Mataifa, sio hivyo? Kwa wanafunzi. Nikanajiuliza, hivi unajua kuna watu waga hawaangalii TV, hawasikilizi redio, hawasikilizi mahubiri na kanisani hawaendi. Na mbingu zinawataka. Tunawafikiaje? Tunawafikiaje? Yesu alikuwa anajua, ndio maana akasema enendeni ulimwenguni, wafuateni huko huko, ila kumbuka amewaambia mnawafuata kwa staili gani. Ndio maana kwa injilisti, uinjilisti sio kuhubiri kusema sauti ikuone, sio uinjilisti ile staili ya mtu tu watu wakaokoka. Unaweza kuwa unahubiri smart kama mimi na watu wakaokoka. Kuna namna nyingi za kufuata kuambiwa. Moja kati ya namna, unapaswa kusoma kuwafikia huko waliko. Unapaswa kuwa na hela kuwafikia huko waliko. Akipanda business class uko naye unachapa injili. Umeelewa? Hivi unadhani kwa kufuata hizi injili za mtaani, tungekuwa tunaenda pale maktaba, mhubiri ana renji yake ameshuka kwenye renji, wa pili kashuka hapa anasema haleluya, Yesu anaokoa, anaweza. Yesu ni mwema, anaweza kukusaidia kuacha dhambi, lakini akakufanikisha na maisha yako. Haleluya, njoo kwa Yesu. Tungekuwa tunatumia nguvu mzee. Sasa hiki kiumbe ambacho ndio maana mimi nikipataga nafasi ya kuongea na vijana na wa challenge, kwa sababu mimi naumiaga. Yaani mimi kwenye nafasi yangu ambayo Bwana amenipa nakomaa hivyo hivyo. Mimi natamani kila mtu angekuwa na roho kama la kwangu. Kuna mtu ananielewa? Tunawafuata huko huko. Kuna mtu ananielewa? Sasa au mimi namwamini Mungu miaka kadhaa mbele. Mimi kama mimi mwenyewe nitakuwa majirani, lakini pia nitainua majirani. Na mimi nainua majirani ambao kwa mfano tunakuwa na redio tunahubiri ujinga tunainunua. Tunainunua kwani nini? Si rahisi kwani hela zinanunua kila kitu. Tunakuwa na redio sina sumbua sumbua mnanunua. Mnanunua redio, mnanunua na watangazaji, mnanunua kila kitu, mnafukuza kuanzia meneja mpaka nani mnaweka kule. TV na inacheza miziki ya kijinga jinga mwanzo mwisho, vile vipindi vyote mnanunua vipindi mnaweka vipindi vyenu. Hivi nadhani tungekuwa wapi sasa hivi? Sasa sawa walokole sasa. Wakristo ndugu yangu ambao wanajua waliofanikiwa, njia walizotumia kufanikiwa sio za Yesu. Ndio maana hawezi kumtangaza Yesu kwa sababu Yesu hajawasaidia kufika hapo. Sasa ni nani ambaye atabadilisha hayo mambo kama sio mimi na wewe? Hakuna historia inayopaswa kukuzuia kujua kwamba Mungu anaweza kutumia. Na anaweza kutumia mahali popote ili kukuletea mavuno makubwa siku za mwisho. Na nisikilizeni kwa makini, kama ufahamu, majira tuliyopo ni majira ya uamsho. Sijui kama mnafahamu. Sijui kama je mnafahamu, lakini one thing you have to know, majira tuliyopo ni majira ya uamsho. Tena naomba niongee tu kabisa vizuri, sorry to say this. Na waga naongea, huu uamsho sio wa wazee, ni uamsho wa vijana. Yaani wazee ni waangaliaji wa show. Wanatuangalia tunaporukaruka. Ila huu ni uamsho wa nini? Wa vijana. Na tunaposema uamsho, watu wengi wanadhani uamsho ni kuomba. Maombi yanazaa uamsho. Kinacho sustain uamsho ni knowledge.
Lakini uamsho sio kuja kanisani. Uamsho ni watu wa kanisani kuamka ili wakawaleta watu wa duniani. Kwa maana yake uamsho, tena uamsho siku za mwisho ndio utaenda kwenye workplace, maeneo ya kazini. Kutakuwa na watu waliojaa Roho Mtakatifu ambao ni mainjinia. Kutakuwa na watu wamejaa Roho Mtakatifu na waandishi wa habari. Ndio tunakoelekea. Swala la msingi, uko tayari kwa ajili ya uamsho? Yaani wewe au utakuwa ni shabiki kwamba uamsho tunawasha moto sijui kama nyinyi mnaangalia siku hizi vijana wanampiga Yesu. Sijui kama mnaona. Zamani kwa ukiweka matukio ya muziki watu wanakuja, siku hizi ni neno la Bwana. Watu wanajaa. Vijana kabisa wengine ni wauni wa kutegemea. Unashangaa mwamba anasema naenda leo nikasikia neno la Bwana. Akienda ndo Bwana kamdaka huko akamchukua. Baada ya muda ushangaa naye mwenyewe sasa haya huyu jamaa. Ndio Bwana nao wataka hao ambao unawashangaa. Swala la msingi, wewe uko tayari kutumiwa na Bwana? Umejiandaa kutumiwa na Bwana? Au utaendelea kujificha kwenye zile sababu za kwamba Mungu hawezi kukutumia? Haleluya. Mwimbaji wa nyimbo za Injili rafiki yangu, sio sifa kuishia kuimbia kanisani kwako. Kwa sababu essence sio kanisani kwako kujua unaimba. Lengo la kuimba ni kuhakikisha watu wanakuja kwa Yesu. Sio uishie uimbe kanisani kwako kwamba ana sauti nzuri. Nyimbo zako sasa zikagusa mioyo ya watu. Unapoimba una uhakika kabisa nikianza kuimba kama mtu ana pepo kule pepo itatoka. Una uhakika? Una uhakika nikianza kuimba kama mtu ni mgonjwa anaweza kuinuka kwenye kitanda? Kama una uhakika bado hujaanza kuimba. Bado hujaanza kuimba. Haleluya. Mambo ya kuzingatia ili Mungu akutumie, namalizia. Mambo ya kuzingatia ili Mungu aweze kukutumia. Ijumaa mwepo jamani, Ijumaa tutakuwa na mkesha, haleluya. Tutakuwa na mkesha na nitakuwepo mimi mwenyewe. Sikio nitakuja vingine na sikio tutaomba, sawa? Tutaomba sana. Tutaomba sana. Tutaomba Mungu atutengenezee. Atusaidie bwana, vijana tunahitaji Mungu. Kwa tumuombe huyo Bwana atusaidie tutengeneze hizo kesho zetu tunakoenda, sawa? Langu niko kwa muda kidogo, nikitoka hiyo Ijumaa mkesha, Jumamosi saa 3 niko kwenye ibada. Naenda kuwasha fire kule decision nikienda tunaanza kumwomba Bwana. Tena tunamuomba tena Bwana atusaidie. Haleluya. Wewe si bado una muda bwana? Nimechoka. Inabidi kupumzika, ulale masaa 8 kwa siku. Nawaambiaga watumishi wa Bwana, aliyegundua unapaswa kulala masaa 8, yeye ili agundue ya kulala masaa 8, kwa sababu hakuna mjinga anaweza akagundua kitu kikubwa kama hicho akalala masaa 8. Hujaelewa basi. Jambo la kwanza, tuko pamoja. Mambo ya kuzingatia ili Mungu akutumie. Jambo la kwanza, amua kuwa mmoja atakaotumiwa na Mungu. Yaani amua. It starts with your decision. Inner decision. Gharama zote za kutumiwa na Mungu zinaanzia hapa. Yaani lazima uamue kwamba mimi Bwana, kama kuna watu ambao Bwana atawatumia kwenye hii taifa na mimi nimo na nimeamua, lazima nitumie. Sijui popote atakaponiweka, yaani mimi nitakapokuwa ndo hapo hapo nakomaa. Umenielewa? Kwa mfano mimi nampenda mtumishi wa Mungu Joshua. Joshua bwana na kazi yake mimi najua ni ngumu, kufundisha wanafunzi. Ai, niliendaga mara mbili sio mara moja nikasema siendi tena. Sio kazi ndogo, lakini anapiga kazi, anapiga fire, vitoto vinaanguka, Roho Mtakatifu mimi najua, najua wale kesho zao waziri ndogo. Kuna mtu kwa unamuona ndogo dogo ni waziri. Mtu anayewekeza kwa wale watu miaka 10 ijayo, sio mwenzako. Mnaweza mkaza mnaona mko ndugu yangu tunakula wote tunateseka na kuhakikishia miaka 10. Mimi mwenzako. Kwa sababu kuna dogo bwana anasema kwa kweli nilianguka kwenye zinaa. Nisingekutana na wewe brother. Nilianguka kwenye zinaa. Ulinisaidia nikavuka. Unakula masadaka ya magari manini. Ndio maana watumishi wa Mungu ambao hawaangalii hela, wanaangalia kubadilisha watu, hawajikua maskini. Man of God, don't look for money. Ndio maana mimi wakati nafundisha sijali, yani mimi sijui wewe kuwe na hela, mimi sijali. Ila ninachojali kuna mtu amebadilishwa. Najua miaka 10 20 ijayo, I can never be poor. Siwezi kuwa kawaida. Umeelewa? Nenda shule shule nani bwana, shule ya sekondari moja. Nimefika kwanza ni nashangaa wana dakika 40 kwanza. Alafu nikamwambia sasa nitafundisha dakika ngapi? Mimi najua mimi na maana humu ndani nitafundisha dakika ngapi? Akaniambia shule sasa tunaimba kidogo tutakupa dakika 5. Ndugu yangu alimpa dakika 20. Wanakuja kunisimamisha Nianze kuhubiri. Lakini kuna mbegu Mungu anayoipanda kwa wale watu. Kwa sababu ili wale uende nao inabidi ufanane nao. Ni sana vijana mimi ndio anapiga jeans nini, lakini mimi siwezi kukuta mchungaji anapiga majinsi rafiki yangu. Nikienda kwenye ibada ya vijana na kuna namna anavaa, niendane nao. Ukinikuta nimenyuka suti, mke wangu kanivalisha na tai, mbona unaweza kanisani? Lakini naenda kwa vijana, I have to go to look like them ili waelewe kwamba kumbe jamani ni mjanja kama wajanja wengine. Ila ukianza kunisikiza unagundua nimekuacha. Mimi sio kijana, ni kijana nje ila ndani mimi ni mzee. Dhamiria kuwa mmoja kati ya watu ambao Mungu atafanyaje? Atawatumia. Ezekiel 22:30. Mungu anasema nikatafuta mtu miongoni mwao. Nisikilize, hiki kilio bado kipo. Mungu bado anatafuta wafanyabiashara watakaomwakilisha. Mungu bado anatafuta watumishi wa Mungu watakaosimama na vijana. Mungu bado anatafuta wanasiasa. Swala la msingi, uko tayari? Umeamua kuwa miongoni mwao? Kuna mtu ananielewa? Kwa lazima udhamirie, nataka kuwa kwenye kile ambacho unajua Mungu amenitia hicho hicho, unasema hiki lazima. Wakitajwa watu ambao wanajua hiki kitu, mimi lazima niwe mmoja wapo. Haleluya. Namba 2, I'm finishing. Usikubali jana yako ikuzuie kuwa vile Mungu amekusudia. Usikubali. Yaani usikubali jana yako ikuzuie kuwa vile Mungu amekusudia. Na nitaongea ni two dimension. Ukisoma Filipi 3 kuanzia mstari wa 13. Wafilipi 3 kuanzia mstari wa 13. Filipi 3 kuanzia mstari wa 13. Hapa ni Paulo anaelezea kwamba Wafilipi 3 kuanzia 12 mstari. Paulo anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila tena neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachumia yaliyo mbele. Sasa nisikilize, there are two dimensions ya kusahau yaliyo nyuma. Dimension ya kwanza, kama kuna makosa umewahi kufanya, it's okay, umeshakosea sasa. Umeshakosea, hamna cha kufanya. Umewahi kumpa mtu mimba, ndio umeshampa, hauwezi ukarivezi, ndio imeshatokea, umeshampa, utafanyaje sasa? Kwa hayo mambo ambayo yamepita mabaya yasije yakakuzuia kuangalia yale mbele ambayo ni mazuri. As long as umetengeneza na Mungu na uko vizuri, endelea mbele, achana na mambo ya nyuma. Kwa sababu in fact kila mtu ana historia yake mbaya. Huwezi jua kuna wengine sirini wameoza, nje ndio wazuri lakini sirini wameoza. Lakini jambo la pili, usije ukafungwa na mafanikio yako ya jana. Hiki ndo kinaua watumishi wa Mungu vijana. Akifika kwenye madhabahu, akifika akiwasha hivyo watu akianguka anguka, akitoka pale anaweza kuinua mabega, the man of God. Mtu wa saa hii. Wewe ukishaanza kuinua mabega, Mungu anawapiga mikiki. Shetani anakaa pembeni, ligi inakuwa ya Mungu na wewe. Yaani shetani yuko zake pembeni anakula shughuli. Anaangalia unavyopingwa na Mungu. Ndio maana mimi hata ningefanya mapito ya namna gani, hata uje mtumishi wa Mungu, Bwana akutumia. Naangalia nasema hizi sifa sasa zikamuua mtu jamani. Ukiendaga Facebook maana kwa nikafanya hata mtu aongee na sentence yangu rahisi tu, Yesu ni Bwana, imeisha. Wewe hata usifie namna gani mtumishi wa Mungu, unaenda mbali, unafanya vizuri, unaruka ruka. Mimi sentence yangu ni moja tu, Yesu ni Bwana, kwa sababu kwa kweli nikikaga vizuri najua kama Yesu akitoka hata kwa dakika 2 kwangu, mimi ni muuni. Yaani Yesu akitoka kwako kwa dakika 2, unaweza kuwa mlevi ambaye hakuna mtu aliyewahi kutegemea kama unaweza kuwa mlevi wa design hiyo. Unaweza kuwa muuni ambaye hukuwahi kutegemewa. Yesu akiondoka akikaa pembeni kidogo, unaweza kufanya tukio hapo kwa huu hata kuua akashangaa, anayekusaidia hata hizo mbombo unazoruka ni Yesu.